Kati ya 1,000 wanaozaliwa hufariki kabla ya kufikisha umri wa miaka 5, huku watoto 22 kati ya kila 1,000 wakishindwa kumaliza hata mwaka mmoja. Hii ni kulingana na ripoti ya Kenya Demographic and Health Survey. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiru anaarifu kwa kina.
Utafiti wa hivi punde kuhusu hali ya afya nchini unaonyesha kuwa imani potovu, lishe duni na gharama ya matibabu ya magonjwa yanayohusiana na lishe ni miongoni mwa sababu zinazochangia vifo hivyo. Hii ni kulingana na idara ya afya ya Busia. Hata hivyo, wanasema kuwa vifo hivi vinaweza kuzuiliwa.
Out of 1,000 live births, tunapoteza watoto 22. Yet tuna target by SDG by 2030 tuweze kuwa tume reduce that death to below 12 deaths per thousand live births.
Wamama wengi walikuwa wanakaa nyumbani kwa sababu ya mila na itikadi. So unapata mama amekaa nyumbani hata wiki 6 imepita na hajalete mtoto ili kupata chanjo. Ukimuuliza atakwambia ya kwamba katika dini yao ama katika mila yao hawaruhusiwi kutoka nje kupeleka mtoto kwa chanjo.
Watoto wengi hawalishwi jinsi inavyotakana kulishwa. Tunapata kuwa asilimia 22 ya watoto hawalishwi vyakula jinsi inavyohitajika kulishwa, na hiyo inadhuru ukuaji wao.
Kwa lengo la kukabiliana na swala hili, shirika la kushughulikia afya na ukuaji wa watoto Child Fund linaendeleza uhamasisho wa malezi bora katika kaunti ya Busia, likilenga kuhakikisha ukuaji bora wa watoto.
We need to prioritize issues maternal child health because children are our future in every situation. And as adults of today, somebody somewhere worked on us, and that's why we are where we are.
Kufikia mwaka 2030, mataifa yote duniani yanahimizwa kupunguza vifo vya watoto wadogo hadi kufikia angalau vifo 25 kwa kila watoto 1,000 na vifo 12 kwa kila watoto 1,000 walio chini ya umri wa mwaka mmoja. Lydia Mwachiru, NTV.
Na bila shaka mtazamaji, ni dakika 10 zimekatika baada ya saa 1. Unaendelea kutazama taarifa zetu za NTV jioni. Naelekea